Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Soma katika kitabu cha Nabii Isaya. Bwana asema, tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu, ambaye nafsi yangu imependezwa naye. Nimemtia rohoni mwangu juu yake, naye atawatolea mataifa hukumu. Hatalia wala hatapaza mwanzi, wala hatapaza sauti yake, wala kuifanya isikiwe katika njia kuu. Mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima. Atatokeza hukumu kwa kweli, hatazimia wala hatakata tamaa, hatakapoweka hukumu duniani, na visiwa vitaingojea sheria yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa, kuyafunua macho vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati.
Somo la kitabu cha Matendo ya Mitume. Siku ile Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mmelijua baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari zenu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kupona wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Neno la Bwana. Shangilio. Ya Baba ikasikika, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Haleluya.
Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Sura ya 3 aya ya 15 hadi ya 16, ya 21 hadi ya 22. Siku ile watu walipokuwa wakingoja yatakayotokea, wote wakiwazawaza mioyoni mwao habari za Yohane, kama labda yeye ndiye Kristo. Yohane alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yu aja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, na Yesu naye amebatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunuka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe. Neno la Bwana. Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Haya watoto, mmesikiliza somo lilivyokuwa? Mmesikiliza vizuri? Haya, somo la kwanza limetoka wapi? Nyosha mkono. Somo la kwanza limetoka wapi? Limetoka wapi somo la kwanza? Haya, wewe tuambie. Ehe, Nabii Isaya, mpigie makofi. Haya, somo la pili limetoka wapi? Somo la pili, nyosha mkono. Somo la pili. Somo la pili, nyosha mkono. Somo la pili. Hamjui, na aliyesoma hajui. Haya, tuambie. Mwongo dunia nzima. Somo la pili limetoka wapi? Somo la pili. Somo la pili. Haya, Injili imetoka wapi? Injili ya nani? Oh, hamjui nyote. Nani anajua? Nani anajua? Injili imetoka wapi? Hamfahamu. Kutoka? Mtoka wapi? Haya, tuambie. Nani? Ehe, tuambie wewe. Nani? Injili ya Luka. Ehe. Alafu somo la pili imetoka wapi? Kitabu cha Matendo ya Mitume. Kumbe watumishi wanasikiliza vizuri. Mwapigie makofi sasa watumishi. Sasa tumesema leo ni Dominika ya nini leo? Nini? Ubatizo. Ambao ameshabatizwa aonyeshe mkono. Ambao ameshabatizwa. Safi. Ameshabatizwa. Sasa mmoja atuambie ubatizo ni nini? Mmoja atuambie ubatizo ni nini? Ubatizo ni nini? Unazaliwa upya kwa mara ya haya. Unaweza kuzaliwa upya mara ya pili? Unazaliwaje mara ya pili?
Kwa ubatizo ndiyo unazaliwa mara ya pili kwa ubatizo. Unazaliwaje? Sawa, umebatizwa kwa maji, kwa Roho Mtakatifu. Sasa unaanzaje sasa? Mtu sanapata mwili anapozaliwa kawaida. Sasa unapozaliwa kwa ubatizo unazaliwaje? Ukizaliwa unaitwa fulani, sio jina lako fulani, Irene Yohane, unakuwa mtoto wa baba Irene, si ndio? Unakuwa mtoto wa mama Irene. Sasa ukizaliwa kwa ubatizo unaitwa nani? Haya, aliyebatizwa anaitwa mwana wa Mungu. Nani? Aha. Kwa hiyo waliobatizwa wote ni wana wa haya. Anayebatizwa na abatizwa anabatizwaje? Nani aliwahi kuona anabatiza? Aliyewahi kuona anabatiza ni nani? Wanabatizaji. Tuambie wewe uliyevaa. Kwa hiyo nabatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho. Kwa hiyo wewe ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho. Mungu ni wangapi? Katika nafsi tatu. Kwa hiyo Mungu ni mmoja katika nafsi tatu. Na anayebatizwa anazaliwa upya kama mwana wa Mungu mmoja katika nafsi. Basi sasa ukizaliwa unaanza kuishi, unapumua, unakula, unacheza, unaishi. Mwishowe utakuwa mtu mzima, utazeeka, basi baadaye utaenda mbinguni. Sasa aliyezaliwa anapaswa kuishi. Na anaishije? Anaishi kama mwana wa Sasa mwana wa Mungu anapaswa kutenda ya Mungu. Sawa? Unanisikia? Ehe, sasa nani anamfana baba hapa? Nani anamfana baba yake? Nani anyoshe mkono? Kama unamfana baba nyosha mkono. Kama unamfana baba yako nyosha mkono. Ampo. Haya, nani anamfana mama? Nani anamfana baba? Nani hafanani yoyote kati ya baba na mama? Hafanani yoyote kabisa. Sasa aliyezaliwa na Mungu anamfanana Mungu. Sawa? Na anayemfanana Mungu anashika amri za Mungu. Si mnazifahamu? Ni ngapi? Amri za Mungu ziko ngapi? Ya kwanza, ya pili. Sasa mtu aliyezaliwa na Mungu anafanya hayo. Sawa? Aliyezaliwa na Mungu anafanya anamwabudu Mungu mmoja, anamwabudu Mungu. Hasemi uongo. Mnanisikia? Aliyezaliwa na Mungu hasemi. Basi sasa hayo ndiyo Yesu aliyekuja kutufundisha kwa ubatizo. Kwa sababu yeye alibatizwa akawa mtu mwema, hakuwa mwizi, hakuwa mwongo, hakuwa msingiziaji, hakuwa mdokozi. Kwa hiyo Mungu anataka aliyebatizwa awe mtoto mzuri. Mtoto mzuri. Nani ni mtoto mzuri hapa? Nyoshe mkono. Nani mtoto mzuri? Kwa hiyo ambao hawajanyosha ni watoto wabaya, sio? Mtoto mzuri. Safi.
Sifa za mtoto mzuri ni zipi? Sifa za mtoto mzuri ni zipi? Asiseme uongo. Eh? Aha, asemi uongo. Kwa hiyo anapaswa kushika amri za, ashike amri za Mungu. Basi. Kwa hiyo hayo myakumbuke, sawa? Aliyebatizwa amemwagiwa maji katika jina la Baba na la Mwana na la Roho. Basi. Sasa hayo yanawatosha. Sasa tunaanza kutafuta kukumbuka ambayo tumeanzisha tangu mwanzoni. Tumeanza tangu mwanzoni. Tumesema somo la kwanza limetoka wapi? Kinashasahau. Limetoka, unanyosha mkono, unanyosha mkono. Nyosha mkono. Sema somo la kwanza linatoka wapi? Linatoka wapi somo la kwanza? Haya, tuambie wewe hapo. Nabii Isaya. Haya. Somo la pili. Somo la pili linatoka wapi? Tuambie wewe. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Somo la Injili limetoka wapi? Injili ya, tuambie wewe. Injili ya Luka. Safi. Alafu tukasema ubatizo ni nini? Basi. Sasa tukasema mtu aliyebatizwa anapaswa kuishije? Mtu aliyebatizwa anapaswa kuishije? Kwa kufanya nini? Anapaswa kuishi kama mwana wa Mungu. Alafu tukasema mwana wa Mungu anafanya nini? Anashika amri ambazo ni ngapi? Basi. Hayo sasa myakumbuke. Sawa?